Waziri Joho, mimi kitu nitamwambia, twashukuru sana yeye kuchaguliwa kama CS, kuletwa kwetu katika serikali yetu ya UDA. Na mimi nampongeza Mheshimiwa Ruto kumchagua Joho kwa sababu Joho ni mwanamume mkakamavu na ni mwanamume shujaa. Kitu nitamwambia Joho asibebe ile nafasi aliyopatiwa, asiibebe kisiasa, kwa sababu ile kiti ni ya Wakenya nzima, sio ya wanasiasa. Asiibebe ki-ODM. Venye aliibeba kwenda kumwambia Mama Zamzam kuwa nitarudi tena niwapatie hao mama pesa za mining. Sisi tuko na kiongozi ambaye ni mwanamke na yuwasimamia mabaria ambaye yuaitwa Kibibi Atie. Ni mama wa Kiislamu, ni msichana mwenye amesoma na yuwajulikana Kenya nzima na yuwaongoza Kenya nzima katika hiyo katika hao mabaharia. Lakini Mheshimiwa Joho alipokuja hawakumtambua yule msichana, wala Mama Zamzam hawakumtambua. Sasa Mheshimiwa Joho hili jambo alilibeba kisiasa na sisi hatutafurahi. Mimi kama presidential coordinator Mombasa County najiamini 100%. Hawa mama wako na wanataka maendeleo na wanataka miradi. Haitatangaziwa Mama Zamzam wakati hawa mama hawako ODM, hawa mama wako UDA. Ikiwa Joho atamshika Mama Zamzam, ikiwa Mheshimiwa Ali Hassan Joho atamshika Mama Zamzam, asaidie wamama wa Mama Zamzam, hawa wangu watakwenda wapi? Hawa wamama ndio walileta 44%. Hawa ndio walimtafutia Ruto kura, lazima waheshimiwe. Mheshimiwa Ruto ni presidenti wao, hata kama alileta viongozi wengine kutoka upande mwingine, wajue hapa Mombasa kuna viongozi wa Mombasa, kuna Samir na kuna Mildred Odinga. Kwa hiyo heshima ipatikane, chenye atakipata akilete kama CS, asikilete kama bado yuwafikiria mambo ya ODM, kwa sababu kama ni Mama Zamzam sisi hatuna shida na yeye, lakini hatuna haja na yeye, kwa sababu tunataka mwanamke mwenye wachapa kazi na yuwajali mwanamke wa chini. Event yake waliokwenda pale wote walikuwa ni watu wa makeup, watu wa kujipamba. Mama anayekula sima na sukuma hatukumuona pale katika holi. Kwa hiyo sisi tunataka mwanamke mwenye atatambua mama mboga,